E bwana, Nandy inavyoonekana ni kwamba anamkubali sana Harmonize, ni moja kati ya msanii wake mkubwa ambaye anaonekana kumpenda sana, au sio?
Ya sana kabisa.
Ya, na huu upendo mimi nahisi Nandy ameonekana kuongeza sana baada ya Harmonize kujitegemea, kutokana na lile bifu ambalo lipo baina ya Clouds pamoja na Wasafi, na ukizingatia tena Nandy ni msanii mmoja ambaye anapendwa sana au anategemewa sana na Clouds.
Kujitegemea. Ya na Clouds.
Kwa hiyo moja kwa moja alikuwa anatakiwa kuwa nao mbali, au sio?
Ya kweli.
Lakini kwa sasa hivi kwa vile Harmonize anaelewana na Clouds, basi Nandy ameonekana pia kumsupport sana, au sio?
Na yeye ameonyesha ya kwenda, huenda kumbe hata Diamond anamkubali sana.
Tukia
Yaani Nandy anamkubali Diamond, ila isipokuwa tu anaona kama vile nikiwa namposti sana afu Clouds labda wakaanza kanipiga block za hatari.
Yeah. Na unajua ukishachokewa Clouds alafu hauna media yoyote yenye nguvu ya kukupush, unakuta unapotea kwenye muziki, au sio?
Kweli sure. Inakuwa ni kazi sana kweli.
Sasa tunakumbuka Nandy bwana, juzi juzi hapa aliweza kusongwa sana na maneno ya watu. Unajua watu walimtukana sana bwana Nandy bwana, da.
Ya sure. Ya baada ile show alichukua sana
Aisee, kwenye ile show yes, sijui alichukuliaje aisee, kumbe wanasema wengine waliingia na maupinde alafu yeye akaingia sijui na kakisu tu.
na fimbo, yani alienda na fimbo, no wenzake vita ya panga yakaenda na vita ya bunduki anaenda na fimbo.
Se da. Akabeba kanyasi sijui.
Unaona? Kwa bana watu wakaichukulia tofauti sana hadi XSK juzi kipindi kile Bidazani anasema kwamba bana Alimasi kaua, wajaribu kumpigia Nandy lakini Nandy hakupokea simu.
Se.
Kwa maana yake hakupokea simu.
Nandy alikataa bwana hata kuzungumza, alishindwa kuzungumza.
Alishindwa, alipokea simu lakini issue kuongelea hiyo show bana akashindwa, ila ya kwa maana yake kile kitu yeye mwenyewe kilimuumiza bana.
Alipokea kumbe simu eh? Da. Kilimuumiza bwana, alafu ukiona hakuiposti bwana.
Ya mwenyewe hata show hakuweza hata kuiposti bana. Ya.
Da, na hapo mimi ndo nilipogundua kumbe watu bwana wako sawa bwana.
Ya.
Hakuiposti bwana ile show bwana.
Lakini Diamond aliposti show zote mbili ya Nandy show ya kwa, lakini yeye hakufanya kitu kama hicho kweli.
Ya Diamond aliiposti bwana Nandy pamoja na kwake. Lakini yeye Nandy bwana hakufanya hivyo. Alijua ameharibu. Alijua ameharibu kabisa.
Ya
Lakini vile vile Mwijaku jana bwana amepata naye kuzungumzia bwana. Da, akasema Nandy kwa staili hii tutakupoteza.
ile show
Mwijaku huyo anasema.
ya Mwijaku bana,
Anasema mapenzi yanaweza kukupeleka kwenye pande mbili, either ufaulu katika kazi ambayo unaifanya au ufeli kwenye kazi ambayo unaifanya.
watu wasema kwamba
Lakini anasema kwamba kwa huu mwenendo mapenzi yanampoteza Nandy.
wa Nandy kwa Nandy anafikiria ndoa sana kuliko mziki. Umeona? Kwa hiyo binafsi kama vile kamteka mtoto bana.
Binafsi kamteka mtoto akina na mwalibu sasa.
Anamharibu
Mwijaku anasema bwana Nandy inabidi apewe ushauri wa kutosha.
sana, ashauriwe
Na Mwijaku si ndio fundi wa kushauri wa mahusiano?
kwa mahusiano kweli.
Amvagae Nandy.
Kwa maana yake yani ameshaona anakoelekea huyu hapa mdada, huyu mdada anaenda kupotea, dada yetu anapotea.
Nenda kupotea bwana. Da.
Lakini sio kama anapotea, ila tu ni ile show ya juzi.
Labda mistake tu za hapa na pale bwana.
Ya unajua vitu sometimes vinatokea kweli.
Watu wasimlaumu sana. Watu wasimlaumu sana bwana. Kufanya wanasema kufanya kosa sio kosa bali kurudia kosa ndo kosa.
Ndio kosa ya sure
Au sio? So watu tusimlaumu sana bwana Nandy bwana, akateleza, kwa inabidi asamehewe na kama support apewe. Kwa wale matusi jamani, watu wameshamtukana sana.
sana vya kutosha ameshayaona.
Nadhani sasa wakome, Amepokea, anaomba radhi mwenyewe.
Yaani unajua kweli. Kweli.
Japo kwa hajaongea chochote lakini hata mwenyewe anajutia kwamba why yani, unajua?
Unajua mimi nahisi yani majibu jinsi alivyo mlalamikia watu, angekuwa ni mtu kama wale wa kujibu kwa hash, kama tunamchukia kama vile alivyo Gigi, unaona ukija tu yani kama we lazima kujibu ovyo.
Unajiongelesha ongelesha maneno yako ya shombo.
Kwa mfano
Na hapana bwana, inategemeana kwamba wewe hilo kosa umelifanya kweli?
yeye unajua kwa mfano kuna mtu anasema kwamba hivi unaibisha bana nchi. Unajua sasa jiulize unaibisha nchi sasa maana yake nini?
Unaiaibisha nchi.
Sasa kama Gigi la angemwambia kaimbe wewe mwenyewe, unaona unaweza kaimba. Kwa majibu kama yale angekuwepo kwa watu kama wale, unaona.
Lakini Nandy bwana, Nandy ni mtu humble, anapenda mashabiki wake na mashabiki zake kama amemwambia kwamba amebugi, asingeweza kuwa tena na uwezo wa kusema kwamba bwana ni hivi na hivi.
Lazima atabadilika. Yeah.
By the way, tuachane na hiyo story, ni kwamba Nandy bwana ameweza kumposti Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hii hapa hivi ni baada tu ya yeye kuweza kutoa ngoma yake, Harmonize kuweza kuachia pin yake ambayo inaitwa Fall in Love, au sio?
Yeah, video yake ya Fall in Love. Yeah.
Ya, Nandy bwana akaonekana kumposti Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba kutoka kwa Harmonize ngoma namba 2 kwenye Afro East, maana albamu yake, lakini ni namba 1 kwenye playlist yangu iko YouTube, linki kwa bio yake.
Yes.
Unaona kwamba ni ngoma yake ambayo iko kwenye playlist namba 1.
Yeah.
Anaipenda sana.
Anaipenda sana ngoma ya Fall in Love ya Harmonize.
Anaipenda sana. Fall in Love. Yeah, Harmonize akaja akajibu na kumwambia kwamba next week we drop another one.
Kwa maana yake hapo
Unaona, akasema kwamba them died.
ya lazima wafe watu.
Lazima afe.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo bana ana yani kwa baada Kwa baada ya nani Nandy ameonyesha upendo wa dhati kwa bra zake, ngoma ameikubali.
Akaweka hashtag ya tembo pale.
Unajua bana, mimi ndio hii kitu kidogo kila siku huwa nakijaribu kukiongelea kwamba wasanii wa Afrika tunakaa vile choyo, basi mtu ametoa kitu kizuri kumposti ufanyeje, umeona? Lakini Nandy amekuwa tofauti bana, ameonyesha upendo wa dhati kweli, ngoma naipenda, kwa ameposti Instagram yake, kwa hiyo manake, kwa sababu Nandy ana followers wake na yeye ambao anampenda.
Kweli.
Kwa baada ya hivyo ameweka link kwamba ingia kwenye bio ya Harmonize mkaangalie video. Maana hivyo ndio jinsi ya kusapotiana kimziki.
Kweli. Yeah.
Msanii atakuwa umkubali, unaona. Kwa hata Diamond angefanya vile ingekuwa poa zaidi, lakini mashabiki wa Diamond wanasema hatutoi, unataka bifu mseleleko?
Kweli. Nakubali.
Tumemkwepa, umeona mtu kama vile.
Kweli.
Kwa hiyo sio vizuri, lakini sasa Harmonize baada ya Nandy kusema vile akawa ametusanua kwamba bana, next week anashusha kitu kingine tena.
Nadondosha kitu kingine.
Kwa maana yake ni yani unakaa wiki moja anashusha kitu kingine. Kwa ametuambia kwamba next week tujipange, anatoa kitu kingine tena.
Watu wengine pia wamechanganya hapo, wanadhani kwamba ni Nandy na Harmonize watakuja kutoa ngoma.
Unajua jinsi alivyoandika, next week we drop another.
Maana hapo kuna mafumbo mawili pale.
Yani anasema vile hajasema kwamba ana drop kitu kingine. Anasema next week na nani hajasema.
Na drop na nani? Ana drop mwenyewe au ana drop na Nandy?
Ana drop mwenyewe au ana Ibra au na Nandy. Next week we drop, yani wakiwa wengi sasa unaona we will drop another one.
Kwamba next week we drop another one.
Unaona?
Kwamba ni kwamba sisi next week tuna drop another one, au mimi na wewe next week tuna drop another one, au ni wanani hao?
Wiki ijayo. Unaona? Au ni wana, au ni Ibra au ni Konde Gang, wote wanatoa ngoma, umeona? Kwa hiyo ni issue fulani ambayo kidogo watu inawachanganya, watu wanaanza kuje unatoa ngoma na Nandy, lakini hajajibu, Harmonize hajajibu kitu chochote kwa sababu ilikuwa ni post ya Nandy.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nandy hajajibu naye kama wanatoa ngoma, umeona? Kwa kuna watu ambao wameelewa kwamba next week Nandy na Harmonize wanatoa ngoma, na kuna watu wamesema next week Harmonize anaachia ngoma nyingine, au next week Konde Gang wanaachia ngoma nyingine.
Yeah. Kweli.
Kwa ni vitu kama vile ya vitu pale vingi.
Kwa kuna vitu vingi hapa, au sio?
Kwa tutegemee kitu kipya kutoka kwa Harmonize next week.
Yeah, kutoka kwa Harmonize. Sasa hatujui kwamba ni Harmonize na nani, au sio?
Ya na nani. Kwa maana yake ameamua vita bana.
Ngoma yaani bwana huyu jamaa ndio maana akasema kwamba ila mwaka huu tuombeane tu uzima, tuombeane tu uzima na afya, tutaona mengi sana.
Mwaka huu tuombeane afya. Yeah. Yeah kabisa. Kweli kwa maana yake next week ya, anakuambia ila kwa utafika mbali, maana yake ni mtu ameshakutabia, ameshakuona unaelekea wapi.
Hii ukiona mtu amekwambia hivyo ogopa sana.
Yeye kasema kwamba ila mwaka huu tuombeane uzima na afya. Kwa watu wa Konde Gang wategemee vitu vikali kutoka kwa Harmonize
Na jamaa anavyoonekana amejiandaa kikamilifu.
sana sana sana. Yaani yupo tayari kwa vita. Yupo tayari. Kwa ni ngoma, mwendo wa ngoma. Diamond anakuambia kwamba yani kuachia majiwe juu ya jiwe, yani mapini ya kutosha.
Kweli.
Kwa muda wote kwa Diamond akiona hivi vitu kama hivi na yeye anajua ana mambo yake mengi sana. Kwa hiyo suni ataachia.
Anajua kumbe kijana anataka vita.
Suni mimi najua anaachia.
Diamond anaandaa album.
Anaandaa album nyingine tena. Yeah, sure. Kwa maana yake ni mpira wa moto.
Yaani vita ni vita.
Itakuwa ni vita juu ya vita, mpira wa moto sasa hivi. Kwa hiyo anapoona Afro East imeenda mbali sana ya Harmonize, anawishi yes, sasa hivi naongelewa sana Nigeria, yani Afro East, Afro East. Alafu ile nani Boy from Tandale imeshazimwa, kwa hiyo lazima anajisikia imeshazimwa ile, sasa hivi haisikiki sana.
Yeah. Zamani sana ila ile.
Ipo Mtandale ipo kimya, ndio hivyo sasa hivi ni Afro East album mpya ndio ipo moto. Umeona? Kwa hiyo tunategemea mambo makubwa sana mwaka huu.
Makubwa.
Kuja unasema tuna hii corona bana, sometimes ndo inabana kwa wasanii kidogo.
Yeah.
Ya, lakini Mungu amesaidia kidogo, sasa hivi matumaini yanakuwepo na
Kwa sababu huwezi kupiga show na barakoa.
uwezi utapiga show gani sasa hiyo? Ile mizuka ile, unajua watu kama anakuwa na mzuka na mtu alafu mtu anakuwa na mzuka mpaka anavua nguo, unaona?
Kwanza ile pumzi ile.
Alafu leo hii sasa barakoa ikubali kuimba, lazima ulitupe ulichane chane kule urushie mbali. Umeona?
Yeah.
Kwa ndio hivyo bana, tutegemee mambo mazuri kutoka kwa Harmonize.
I say mimi naona bwana ushindani upo mkubwa kati ya Harmonize na Diamond.
Kwa sasa hivi sisi tunaona kama wanashindana
Kwa sababu hawa jamaa ndo wana drop beat, pin after pin, pin after pin, pin after pin.
yeah. Afu ngoma ya Harmonize bana ibaki pale namba 3 on trending, si ndio hivyo? Ameshindwa kumtoa, iko namba 3, ameshindwa kumtoa bana brother yake pale.
Iko namba 3 eh? Haja save.
Show ya Diamond imeng'ang'ania pale namba 2 bana.
I see.
Imeng'ang'ania pale pale mpaka sasa hivi bado ijapokuwa views inaongoza Harmonize.
Haitaki kabisa kutoka yani. Okay.
Harmonize anaongoza views, lakini sasa anashindwa kuelewa kwa nini sasa hamtoi.
Harmonize yuko namba 3 bwana. Namba 3 na ana views 670,000.
Ana views kama 600,000. Alafu Diamond ana views 600,000 na 10,000.
Ana views 610,000. Ya hapa mambo ya watch time nini wanaangalia na nini, lakini vile vile comments.
Ya time, watch time nini? Yeah.
Hebu ngoja tuone, kuna likes hapa 18,000, Lakini vile vile kuna comment 2500, si ndivyo?
Yeah, sure.
Lakini kwa Harmonize kuna likes 31,000. Amemzidi eh?
Manake amemzidi like.
Lakini vile vile kuna comment 5000.
Comment 5700.
Atamtoa muda si mrefu.
Manake yani Harmonize amemzidi.
Yaani muda si mrefu, labda issue ya watch time, lakini watch time pia nahisi itakuwa ni kubwa tu vile vile.
Labda ni issue ya watch time itakuwa ni kubwa sana.
So
Soon tu Diamond anashuka chini kabisa.
yeah.